Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye ukweli wa mambo umeweza kufichuka na ukweli wa mambo umeweza kujulikana. Je, ni ukweli upi? Naam, hatimaye taarifa za kuaminika zinasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka wameweza kunyang'anywa walinzi. Kulingana na hotuba yake Bi Martha Karua ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya na ambaye pia ni mojawapo ya viongozi wakubwa ndani ya Azimio la Umoja, amesema kwamba serikali imeweza kuwapokonya walinzi ambao walikuwa wanawalinda Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto ni serikali ya utikiteta, akisema kwamba kwa sasa serikali hiyo imeweza kuwanyang'anya Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka walinzi. Sijui kama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Martha Karua ameibua madai kwamba Raila Amolo Odinga na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka wameweza kupokonywa walinzi. Hii ni kutokana na maandamano ambayo wanafanya. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Unafikiria kwamba serikali inaweza kuwa imefanya hilo ama labda ni madai tu ambayo wanaazimio wanaandaa? Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.